Marion Barasa, KTN.
Former Deputy President Rigathi Gachagua says the country is headed in the wrong direction and accused the Kenya Kwanza administration of implementing bad policies. Here is Hermenegilda Mugeni with more.
Speaking during a church service at PCEA Kayole Parish in Nairobi, the DCP party leader Rigathi Gachagua faulted President William Ruto's administration, accusing it of destroying the country's economy within just 3 years.
Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo?
Gachagua cited the government's move on capitation for both primary and secondary schools, noting that reducing or halting the program will undermine the education sector and jeopardize the future of Kenyan children.
Nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika.
He also accused the government of destroying the health sector, saying that vital health services had deteriorated under the Kenya Kwanza regime. Additionally, he claimed that the government's economic policies had led to a significant decline in businesses.
Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya, umeharibu. Biashara zote umeharibu. Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How?
Gachagua says that the only way out for Kenya was through a change of leadership. Hermenegilda Mugeni for KTN.
The United Green Movement presidential aspirant David Maraga says he will